Kama Mungu anaamua kuleta adhabu, ni nani katika dunia ambaye anaweza kukukinga wewe na adhabu hiyo kama sio yeye mwenyewe aliyeleta adhabu hiyo? Leo dunia imetikisika tu kwa sababu ya mdudu ambaye haonekani kwa macho, humsikia akitembea kwa masikio, humsikii harufu, lakini dunia inataharaki, inatikisika, eti mdudu aitwa korona. Miat wa olof malain, mamia, maelfu, mamilioni ya watu wanaisha na mtu haonekani, adui haonekani. Una bunduki yako na silaha yako na panga lako, kisu chako, una mabomu yako, utampiga nani? Utampiga nani? Kwa sababu ili adui umweze lazima upate silaha inayolingana na yeye. Sawa. Haya, bunduki na kirusi wapi kwa wapi? Akaja kujalia akawafahamisha wanadamu, kumbe kirusi chenyewe eti dawa yake ni sabuni na maji tirizika na maji chirizi, amekufa eti. Sawa eh? Inil kafiruna illa fi ghurur, hawakuwa makafiri ila katika hadaa. Sawa eh? Anaendelea hapa anasema, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal laju fi utuwi wa nufur. Amman hadha alladhi yarzuqukum, au ni nani huyo ambaye anaweza kuwaruzuku? In amsaka rizqahu, pindi akiizuia Mwenyezi Mungu riziki yake. Sawa eh? Ni nani huyo atakayewaruzuku? In amsaka rizqahu, pindi Mwenyezi Mungu atakapoizuia riziki yake. Bal laju fi utuwin wa nufur, bali wao wanaendelea katika kutakabar wa nufur na kuikimbia haki. Bal laju, bali wao ni wenye kuendelea au wanaendelea fi utuwin wa nufur, katika kutakabar na kuikimbia haki. Sawa eh? Tunaelewana eh? Fi utuwin wa nufur, yani fi ibai lhaqi anil haq, yani kuikimbia haki. Wa nufur ay tabaudu anil iman, yani kukaa mbali na imani. Hivi Mwenyezi Mungu kama sikukaamua hakuna kushuka riziki hapo mahali hapo. Amman hadha alladhi yarzuqukum, hapo mahali hivi ni nani huyo ambaye anaweza kuwaruzuku? Amman hadha alladhi yarzuqukum In amsaka rizqahu, hivi ni nani huyu ambaye anaweza akakuruzukuni nyinyi wanadamu?